Rais wa 35 wa zamani wa Marekani John F. Kennedy aliwahi kueleza kuwa maji ni maisha. Hakuna maendeleo yanaweza kufanyika bila maji safi na salama. Kauli yake hii inasisitiza jinsi ya upatikanaji wa maji safi na salama unavyohusiana na maendeleo ya afya, uchumi, ustawi na jamii. Kauli hii inashabihiana na maono ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8, Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo amekuwa akisisitiza umuhimu wa serikali yake kuwaletea huduma ya maji safi na salama.
Kwa kuzingatia ukweli kwamba maji ni uhai, lazima serikali iongeze kasi katika jitihada zetu za kuongeza kiwango hicho kwa kuendeleza na kuanzisha miradi mipya ya upatikanaji wa huduma za maji nchini.
Miongoni mwa mambo ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 imefanikiwa ni kutatua changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika shehia na vitongoji vyake. Kitongoji cha Jumbi Pongwe ambacho kipo katika mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati Unguja, chenye idadi ya wakazi 353 ni baadhi ya maeneo ambayo yalikumbwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za maji safi na salama kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20.
Kuhusu swala la maji hapa kwetu, kipindi cha nyuma, miaka 20 nyuma, tulikuwa tunapata shida sana ya maji. Tulikuwa tunalazimika maji kwenda wakati kwenda kuna Jumbi. Tunavuka bonde tunaenda Bilikani.
Manake tulikuwa tunatembea kama yani tuseme kama maili moja maji ndo yanapatikana. Alafu tunabeba ndoo kichwani, unaweza kutumia hata masaa mawili ndipo maji yapatikane.
Kwa tunatumia visima vya wakoloni ambavyo ni visima vya zamani, tunavuta maji kwa mikono. Unatoka huko mikono imevimba, umeota vijimbi na mbali hujajitwika kwenye kichwa chako.
Hali ya upatikanaji wa huduma za maji safi na salama umewafanya idadi kubwa ya wakazi wa eneo hili kufuata umbali mrefu huduma hii, huku baadhi ya majanga yakitokea kutokana na changamoto hii.
Hali ya zamani ya upatikanaji wa maji ilikuwa shida sana. Maji tulikuwa tunafuata kule msikitini. Sasa kupandisha hiki kilima ilikuwa kazi sana.
Badala ya kuwa watoto wametumwa maji na wale watoto wote wapo kimo kimoja, na maana kidoo kile cha kuvuta kilikuwa ni kizito kushinda wao uzito wao, na maana kidoo kilimvuta akatumbukia kwenye kisima.
Katika kipindi cha uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, changamoto hii imepatiwa ufumbuzi na kwa sasa huduma ya maji safi na salama inawafikia kwa karibu zaidi wakazi hawa.
Tunamshukuru Rais Mwinyi kwa mradi wa maji huu ambayo ametuletea, na ndio kitu ambacho alituahidi wakati wa uchaguzi, na hivi sasa katekeleza mradi huu umekamilika. Tunashukuru, na maji tunapata bila usumbufu wote.
Rais katufanyia mambo mema sana sana sana, yaani tena sana, kwa sababu maji sasa hivi tunayo ndani, tumefarijika sana tena, tunamshukuru sana sana. Tunapata maji masaa 24, si haba.
Maji ni mengi tu, maji yamo ndani, hamna kubeba ndoo tena kichwani. Kifupi naweza kusema kina mama tushawatoa ndoo kichwani. Tunashukuru kwa hilo. Tunashukuru serikali yetu na iendeleze kutusaidia zaidi.
Serikali inatumia gharama kubwa kwenye kujenga miundombinu hii ya maji. Kwanza ni kuwa na maji safi na salama ambayo mwananchi akitumia maji yale ana uhakika kwamba katumia maji yakiwa safi na salama.
Wakazi wa kitongoji hiki wanajivunia kuwepo kwa tangi la maji la Mkorogo ambalo limekuwa msaada mkubwa katika kupata huduma ya maji safi na salama.
Mradi wetu wa Mkorogo kwanza umegharimu jumla ya bilioni 27 za Kitanzania, na kwa sasa mradi ule uko katika asilimia 90, na tayari tumeshaanza house connection kwa ungia wa wananchi na tayari wameanza kupata huduma baadhi ya wananchi, lakini mradi unaendelea na mradi ule una tangi una ujazo wa lita milioni 13 ambao underground lile la chini lina ujazo wa lita milioni 10 Na lile la overhead la juu lina ujazo wa lita milioni 3. Kwa hiyo jumla ni lita milioni 13.
Na hizi ni juhudi ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya 8 za kuhakikisha tangi hili linapatikana. Na hii ni sehemu ya safari ya kufikia Zanzibar ya sasa ambayo Rais Dr. Mwinyi aliwaahidi Wazanzibari.
Tunapozungumzia Zanzibar ya sasa kwenye masuala ya maji, kwa kweli tumefikia asilimia. Lengo la serikali ni kufikia 100%, na serikali ina mikakati ya kufikia huko kwenye 100%. Kwa hiyo tume outsource kampuni ya kuja kusaidia kwenye management, lakini kusaidia kwenye collection, lakini kusaidia kwenye mambo ya technical, ili twende katika Zanzibar ya sasa ambao kila kitu kimekamilika. Tukenda kwenye Zanzibar ya sasa ambayo imejaa maendeleo, maji ni kipaumbele kwa upande wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Hii ndiyo Zanzibar ya sasa.
Zanzibar ya